Mimi napita kufuatilia utekelezaji wa ahadi za Mheshimiwa Rais. Katiba yetu inasema Mheshimiwa Rais akishatamka, Waziri Mkuu atatekeleza ama atawezesha jambo ambalo Mheshimiwa Rais ameelekeza litekelezwe ili liweze kutekelezwa. Kwa ninakopita pia nasimamia kuhakikisha yale yaliyo Mheshimiwa Rais aliyoahidi na yale ambayo yako kwenye ilani yaweze kutekelezwa. Na niwaambie watendaji wote wa serikali, eneo lolote ambalo Mheshimiwa Rais ameahidi, hayo ni maelekezo, msitafute kibali kingine tena. Kama Rais ameelekeza, Mheshimiwa Rais ameahidi, hayo ni maelekezo. Hakuna mwingine wa kuombwa kibali. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni ya mwisho. Sasa nimepita hapa, nimeelezewa hii habari ya barabara. Nimemsikia mbunge akisema, nimemsikia na mwenyekiti, nimemsikia na mkuu wa mkoa, nimemsikia na chifu aliyeongea kwa niaba ya wazee. Na Mheshimiwa Rais alitoa ahadi ya kujengwa hii barabara ya Mtwango Nyololo. Meneja wa TANROADS yuko wapi? Unisikilize vizuri. Sitaki majibizano ya barua ya vibali kwenye jambo ambalo rais ameelekeza, jambo ambalo lipo kwenye ilani na ni ahadi ya rais. Tafuteni mkandarasi kilomita hizi 20 ambazo Mheshimiwa Rais alishazisema, malizeni kupata mkandarasi. Hivi nikiondoka ndani ya wiki mbili mniambie mmeshampata mkandarasi. Akiahidi mkuu wa mkoa, mnaweza mkajenga hizo mita 200 200. Ahadi ya rais mnajengaje mita 200 200? Sasa mkuu wa mkoa, wewe ndo mwenyekiti wa bodi ya barabara, simamia hili halina kibali kingine, Mheshimiwa Rais alishaelekeza liende kwenye utekelezaji. Ndani ya wiki mbili mtampata mkandarasi ndani ya wiki mbili. Hebu sogea kwenye mic hapo. Hebu niambie inachukua muda gani kupata mkandarasi?
Mkuu, kwa kawaida kwa utangazaji wa hizi kazi zinachukua siku 7 kwa national competitive, halafu na usanifu almost itaweza ikawa hata wiki 3 mkuu.
Hii haijasanifiwa.
Mambo ya evaluation
Haijasanifiwa.
hii ishasanifiwa tayari mkuu.
Mimi najua watu wataalamu wetu akitaka kukupiga anaweka Vingereza vingi, evaluation, adjustment. Siku 7 na hizo za evaluation hizo ni wiki mbili.
Mbili.
Wiki mbili mkandarasi apatikane, ahadi ya rais ianze kutekelezwa.
Sawa.
Bahati nzuri nilikuwa kule kwenye chungu, kwa hiyo najua hela itatoka wapi. Anzeni kutekeleza ahadi ya rais.
Sawa.
Lakini pia kuna barabara hii nyingine hii ambayo inabeba uchumi mkubwa wa wilaya hii, mkoa huu na nchi yetu. Ni aibu magari yaliyobeba mzigo kukwama. Magari yamebeba mbao ya kwame, na miaka yote tunajua tunazalisha hapo mazao ya mbao, mazao ya viwandani. Sasa wewe na katibu tawala, Rasi yuko wapi? Andikeni barua leo leo.
Sawa.
Kwani kalamu haziandiki weekend?
Zinaandika mkuu.
Andikeni barua leo leo, pelekeni Wizara ya Fedha kupewa advance payment ya mradi ule ambao umeshakaa muda mrefu, kazi ianze.
Ndio. Sawa mkuu. Sawa. Sawa mkuu.
Barabara ile ikipitika tutapata fedha nyingi zaidi.
Sawa.
Andikeni na hiyo nakala mtakayopeleka huko TANROADS makao makuu na mtakayopeleka Wizara ya Fedha, mpe nakala bubu katibu wangu.
Sawa mkuu.